Kuna jambo lolote lile unalihitaji kwenye maisha yako, basi leo unakwenda kulipokea. Yaani baada ya kumaliza tu hili darasa na kutenda vile ambavyo nitakuelekeza, unakwenda kupokea hitaji la moyo wako. Usijiulize kwamba hicho kitu kitatokea wapi. Yaani usikae kabisa kujiuliza kwamba Grandma kaniambia hiki kitu kinakuja kwenye maisha yangu. Hiki kitu kitatokea wapi? Hiki kitu kitatokea kama ambavyo haujui haya maji yaliingiaje humu kwenye nazi. Basi kama haujui hivyo, basi na mafanikio yako yanakuja hivyo. Yaani nimemaliza kuzungumza haya maneno, nimemaliza kutoa pumzi yangu sasa hivi kwamba unakwenda kupokea chochote kile. Yaani uwe na changamoto ya mtoto unakwenda kupokea. Uwe na changamoto yoyote, labda unatafuta kazi unakwenda kupokea, unataka amani unakwenda kupokea, unataka afya njema unakwenda kupokea, chochote kile. Unataka mtoto wako awe na afya njema unakwenda kupokea. Ni chochote kile ambacho ninakizungumzia hapa unakwenda kupokea. Sasa nitakupa njia mbili ambazo utachagua wewe, yani utachagua ni njia gani ambayo utatumia. Kitu cha kwanza kabisa, kwa wewe ambaye unanitembelea hapa, tunakwenda kujifunza huwa tunajifunza mambo mbalimbali ambayo kama ni mgeni kabisa, yani haunifahamu. Hapa tunajifunza mambo ya asili ama tunakwenda kujifunza namna ya kuweza kujiunganisha na ulimwengu, kwa sababu sisi ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo tunakwenda kujifunza namna ya kutumia vitu vilivyopo kwenye ulimwengu uliotuzunguka ili kuweza kufanikisha baadhi ya mambo fulani kwenye maisha yetu. Yaani ulimwengu utautumia tu, yaani unataka utake, na kila siku lazima utumie. Utatumia maji, utatumia mimea, utatumia, yani vyovyote vile lazima utumie ulimwengu. Usipotumia basi kuna namna fulani utaondoka, maana utakula, utafanya nini, lazima utumie ulimwengu. Sasa mimi niko kwenye upande wa kiroho, kwa sababu hivi vitu haviongei, lakini vina siri kubwa sana. Niende sasa kwenye point. Kwa wewe ambaye unahitaji chochote kile, tafadhali nenda sehemu yoyote, nenda sehemu ya ambayo wanauza, sehemu yote ambayo wanauza hizi nazi. Ukifika pale kwenye nazi, hakikisha una pesa ambayo chenchi inabaki. Jitahidi hivyo, nenda kanunue hii nazi na hakikisha pale chenchi itabaki. Sasa utafanya hivi, kuna aina mbili. Unaweza ukanunua hiyo nazi. Ukishanunua hiyo nazi, yani kuna namna fulani utengeneze tu mazingira kama uko bize na chenchi uiache, ama kama atawahi kukurudishia basi utamwambia hiyo baki nayo tu, itakusaidia kwenye mambo yako. Yani itakusaidia tu kwenye mambo yako. Kama utakunywa soda, yani unamwachia kama ile keep change, ndio kitu ambacho unamaanisha. Itategemeana na unajisikia nini. Ukiona hiyo kazi, basi kitu ambacho unaweza ukafanya, utafanya hili jambo. Kitu cha kwanza kabisa utaangalia wewe kiasi ambacho unakitaka, yani kiasi ambacho wewe utataka wewe. Unaweza ukatengeneza yani kaafra tu kidogo, labda ukachinja kuku ama ukachinja mbuzi, vyovyote vile kulingana na uwezo wako, na ukaita wale watoto labda wa hiyo sehemu, hayo mazingira, wakaja hapo nyumbani wakala wakafurahi. Ama ukachukua baadhi ya vitu kiasi kidogo tu ukaenda kupeleka sehemu yoyote ambayo unaona watu wanauhitaji. Kuna wakati fulani huwa ukitembea unaweza kuwa unapita ukamuona labda mama fulani, ukamuona mtu fulani pale, hasa wanawake. Ukaona tu pale labda kuna changamoto fulani anapitia ama kuna namna fulani anahitaji msaada, ukaenda ukapeleka msaada wako wote pale. Na kupeleka msaada sio lazima yani ajione kabisa kwamba yani sasa ndio umemuonea huruma unampa msaada. Unaweza ukafika pale ukakuta anafanya biashara yake, ukamuuliza hapo, ukamchangia hata kiasi kidogo, mkapiga piga story hapo, basi ukatoa chochote kile ambacho wewe unaona kwamba okay, hiki kitu nikikitoa basi kitaweza kumsaidia. Lakini usitoe hela, toa kitu chochote ambacho kinaweza kumpush, chochote kile unaweza kumnunulia chochote kile ukampa hapo, kama labda sabuni ukamnunulia na nini na nini hapo ukampa. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo wewe utaona. Ukishamaliza kutoa msaada, rudi sasa kwenye hii nazi yako. Ukisharudi kwenye hii nazi yako, utazungumza nayo, zungumza nayo vizuri kabisa wakati wa usiku. Yani wakati wa usiku unaelekea kwenda kulala na umeshakula zako wewe mwenyewe, sasa umetulia. Zungumza na hii nazi vile ambavyo wewe unataka. Yani zungumza kile ambacho unataka, na ukiwa umetoboa, toboa ili jicho moja, na uwe na glasi ambalo litakuwa ni glasi jipya ambalo yani ambalo halijatumika. Kwa hiyo utazungumza na hii nazi unavyotaka. Ukiwa tayari umeshaitoboa, tobolea tu kisu chenye ncha kali, mimina haya maji kwenye glasi. Ukishamimina kwenye maji kwenye hiyo glasi, kunywa hayo maji. Wewe jitahidi kunywa. Ukiona ni mtihani, chukua haya maji, changanya kwenye ndoo. Yani ndoo, hakikisha maji yako yalikuwa yamelala ndani kwa masaa 24. Yani ndoo uyatumie, sio yale ya kwenda ya kuchota bombani. Kwa hiyo utaweka maji nusu kwenye ndoo, chukua hii nazi, maji, miminia haya maji ya nazi kwenye hiyo ndoo. Ndoo hiyo nyeupe itakuwa ni vizuri zaidi na iwe safi, sio zile za chooni tafadhali. Utamiminia matone 7 ya hii hapa Binti Sudan, utamiminia kwenye hiyo Ndoo yako na utanuia vile ambavyo unataka vije kwenye maisha yako, ama kile ambacho unakitaka kije kwenye maisha yako. Basi ukishamaliza hivyo utaoga, na ukishaoga sasa ukamaliza, basi usijifute maji, acha yakauke na uende zako ukalale. Kwenye kuoga kama unaweza ukafanya hata mara tatu ni sawa, ama tu mara moja ni sawa, vyovyote vile utakavyojisikia. Kwenye kunywa maji pia, hayo maji ya nazi unaweza ukanywa tu mara moja ama unaweza ukafanya mara tatu. Yani fuata nafsi yako jinsi ambavyo inakuagiza ama inakutuma, kwa sababu nguvu ipo ndani yako. Kwa hiyo inakuongoza wewe, hata kama mimi nitakwambia baadhi ya vitu, lakini una nguvu ndani yako ambayo inakuongoza wewe katika maisha yako. Wakiwepo wazee wetu wapendwa ambao walishatangulia, wakiwepo malaika wako walinzi, wakiwepo maruani wako wengine ambao ni walinzi. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo basi unakwenda kulala. Na kitu ambacho unatakiwa sasa kufanya, inatakiwa unaponuia usiseme naomba, yani kile unachokiona kwenye nafsi yako tayari unacho. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, utasema kwamba nashukuru kwa huyu mtoto mzuri sana, nashukuru huyu mtoto ni wa kiume, nashukuru huyu mtoto ana afya njema sana, nashukuru huyu mtoto ana kipaji kikubwa sana, nashukuru huyu mtoto ananisaidia, nashukuru huyu mtoto anafurahia kukua kwenye maisha yangu, nashukuru hivi na hivi. Zungumza vile ambavyo wewe unataka. Yani hata kama ulikuwa hubebi utabeba, ndo utashangaa sasa. Hata kama ulikuwa ubebi utabeba, yani lazima ubebe, utabeba. Na hata kama kuna namna fulani labda ulikuwa unahitaji mtoto fulani, yani unahisi kwamba yani kuna namna fulani unahisi unahitaji, yani kile unachoona unakihitaji ndo unacho, yani hicho kitu kipo, ila wewe hujakubali kusema asante kwamba hiki kitu tayari nimeshakipokea. Yani ukiona kitu kinakurudia sana kwenye nafsi yako, hicho kitu unacho, hebu kidhihirishe kwamba umeshakipokea, sema asante. Kuna nyumba fulani wewe unaifikiria, kuna ulimwengu wa kiroho, zungumza, sema kabisa Mwenyezi Mungu asante, sema kabisa hata kwa imani yako asante mimi kwa kupata hii nyumba, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, hii nyumba ni nzuri sana, naifurahia, najisikia raha sana kuwa kwenye hii nyumba, najisikia amani sana kuwa kwenye hii nyumba, najisikia ni wa pekee na baraka kabisa kuwa kwenye hii nyumba. Yani zungumza vile ambavyo wewe unaona, yani vile unavyojionaga kwenye ulimwengu wa kiroho. Yule unayemuona kwenye ulimwengu wa kiroho ndo wewe. Ndo wewe. Yani yale maisha unayoonaga unayaishi, kuna namna fulani unaishi kwenye ulimwengu wa kiroho, ndiyo maisha yako na ndo wewe, lakini hayawezi kujidhihirisha mpaka uyakubali na uyaruhusu yale maisha, uache mashaka kwamba hiki kitu hivi kitakuja. Ndio maana nimesema tumia nazi, utapokea, kwa sababu hakuna mtu anajua haya maji yaliingiaje humu. Kwa hiyo na wewe hivyo vitu kwenye ulimwengu wa kiroho jua kabisa kwamba vipo. Kwa hiyo swala la kusema sijui vitatokea wapi, vitaenda wapi, sijui vitafanya nini, vitafikaje kwangu, sio kazi yako. Kazi ya ulimwengu, vitakuja tu. Kwa hiyo uambie ulimwengu kabisa asante kwa hivi vitu hii nyumba hii nashukuru sana hii nyumba. Umeona kuna namna fulani utaona nafsi yako imepoa, haitapitapi tena, na kuna namna fulani utaanza kujisikia amani. Kwa hiyo jitahidi kufanya hivyo, lakini jitahidi kutembea kwenye ulimwengu kadri unavyoweza wewe. Jitahidi kuwa na, hata kama utembee uwe na shughuli ambazo zinakuunganisha na watu wengine, kwa sababu pia msaada kwenye ulimwengu unatoka kwa watu wengine. Usifanye hivyo, asante kwa hii nyumba, sijui asante kwa nini, umekaa ndani. Sasa hiyo na hauna connection na watu wote, huna marafiki wote ambao wanakutafuta wewe labda kwa shughuli fulani. Chochote kile ambacho unakiona wewe una kipawa nacho, unapika, pika, yani pika tu, uingie hata kama ni kwenye social network yoyote, waonyeshe watu jinsi unavyopika. Wapo watu hawajui kupika, wapo watu wanatamani viungo vizuri, wapo watu wanatamani waelekezwe namna ya kutumia viungo vizuri. Kwa hiyo fanya, labda kuna namna fulani una nguvu kubwa ya kuweza kufanya decoration ya nyumba. Washauri watu, hata kama una vifaa, zungumza tu kwamba ukitaka rangi fulani sebuleni weka rangi hivi na hivi, weka hivi, fanya. Unapata marafiki, unapata connection kubwa. Acha kulia kwamba mimi sijui sina kazi, mimi sijui marafiki zangu wananitenga, sijui yani wewe una, lakini duniani watu ni wengi. Sio lazima mtu akusaidie awe ndugu yako ama awe mzazi wako ama awe mtu yoyote yule. Watu wako wengi sana katika ulimwengu. Kuna watu wanahitaji misaada mbalimbali, namna ya kupata mtu sahihi ambaye anatakiwa atoe msaada wanakosa. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema hivi, ukapata kuna mtu anaweza akakuita, okay, naomba uje kwenye nyumba yangu, nimefungua nyumba mpya, naomba uje unifanyie decoration kwenye nyumba yangu, nimekuona huko vizuri, nimekufuatilia muda mrefu, ndio. Kwa hiyo unaandaa vifaa vyako, unakwenda, nataka gharama, mnakaa mezani, mnaandikishana, unafanya na unashangaa miujiza inakufuata kwa design hiyo. Lakini sio eti umefanya hivyo, tayari grandma ameniambia kwamba bibi kaniambia kwamba nikitumia nazi basi nitapata. Ama unasema kwamba nahitaji mtoto, sasa umefanya hivyo, umesema asante, sijui nashukuru, umekunywa, umekaa ndani, huna mpenzi, huna sijui mwanaume. Sasa atashushwa wapi? Kutoka mawinguni ama mbinguni? Inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo fanya hivyo jinsi nilivyokuelekeza, Lakini hakikisha unafanya chochote kile, usiniambie una mtaji. Kama una simu ya kuweza kutazama madarasa yangu, basi wewe tayari una mtaji. Anzisha chochote kile taratibu, hakuna haja ya kusema sijui ring light, sijui natakiwa niwe sijui na nini, sijui natakiwa ni fanya, anzisha tu. Dunia hii ina watu wengi sana, kwa hiyo fanya hivyo, utaona hayo mambo yanakujia. Na ukifanya, acha kukaa kwa kusubiri sasa nyumba, mbona aje huyo mtoto, mbona sasa hiyo nyumba. Nimesema fanya, achilia, kuwa na furaha, kuwa na amani. Kama ni kwenye page, follow watu ambao wana hizo nyumba, wana nyumba nzuri. Kama ni kwenye page, follow watu ambao wanafundisha masuala ya watoto, kulea watoto, kuishi na watoto. Yani angalia kile ambacho wewe unakiona. Kama ni kwenye biashara, follow wafanyabiashara wakubwa, angalia wale wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo kuna namna fulani ulimwengu unaanza kujua wewe ndo kitu ambacho unakihitaji, ama tuseme Mungu mwenyewe anaanza kuona okay, huyu mtu anahisia na kitu fulani, okay, hiki kitu anakihitaji. Lakini kama wewe eti unakaa unaenda mfano sehemu samani, lakini kama nitakosea, ila kwa mfano unaondoka unaenda sehemu labda za madhabahu yako huko, unafika sijui unapiga makelele, sijui nataka nini na nini, sijui nataka nini, alafu kirudi hivyo vitu tu nimeomba, sijui hata kama vitakuja, mimi mwenyewe maskini, familia yetu yote maskini, sasa hivyo vitu vitakuja tayari. Ina maana unabaki katika ile hali ya hofu, uoga, hauamini kwamba yani, ama tuseme hautambui, yani unakuwa sio uamini tu, yani kwamba hautambui kwamba vile vitu ambavyo vipo ndani yako tayari unavyo ni vyako. Kwa hiyo mwisho wa siku haupati mafanikio yoyote yale, unakuwa tu mtu wa kuhangaika, utapita kilinge na kilinge, utakwenda kila madhabahu, sijui utatafuta sijui watu kutoka nchi gani gani, lakini mwisho wa siku unabaki katika ile point ile ile. Kwa hiyo penda kujiambia maneno mazuri, mimi ni mshindi, mimi nitaweza, mimi ninapokea hiki, mimi nina nyumba nzuri, mimi hivi na hivi, mimi ni rafiki wa pesa, pesa zinanifuata. Jiambie maneno mazuri, mimi napendwa sana na watu, watu wananipenda, mimi nina afya nzuri, mimi ni jasiri, mimi ni imara. Jiambie maneno mazuri, yani unajishika mwili wako mwenyewe, unajishikashika mwili wako, jiambie kwa kujipiga kifua chako, mimi nina furaha, mimi nina amani, mimi ninasikilizwa na kila mtu. Jiambie maneno mazuri huko ukiwa hata unajitazama kwenye kioo, hiyo itakupa nguvu ya kuweza kuvuta vile vitu unavyovihitaji kwa haraka sana. Nimeongea mambo mengi ili kile nilichokifundisha basi kiweze kuleta nguvu ama manufaa. Kuna swali nitaulizwa, nazi nitakuwa hapana, nazi nenda kaitupe sehemu yoyote ambayo unajua kabisa kwamba hiyo sehemu watu hawataichukua kwa ajili ya matumizi yoyote ile, ama unaweza ukachimba tu shimo ukaifukia kwa kuisimamisha, yani ifukie tu kwa kuisimamisha. Kwa hiyo utapata heri na baraka nyingi sana. Ama unaweza ukaenda sehemu yoyote tu ukaivunja, nenda sehemu yoyote tu ile pale ukaivunja. Kwa hiyo utaona baraka na heri sana. Lakini haya manukato pia ni mazuri sana kujipaka tu sehemu zinazoonekana pindi unakwenda kwenye shughuli zako. Na utaniuliza manukato yanapatikana wapi? Yanapatikana kwenye maduka ya dawa za asili ama sehemu ambazo wanauza manukato, pia unaweza ukayapata, kwa sababu unaona kabisa hapa kwamba yameandikwa, sijui kama inaonekana vizuri, lakini yameandikwa perfume. Kwa hiyo pia unaweza ukaenda kuyapata huko. Ukikosa unaweza ukanitafuta nikakutumia chochote kile ambacho nakifundisha. Kama utakitafuta utakikosa, utanitafuta. Namba angalia kabisa pale juu kabisa kwenye peji yangu juu, yani kwenye hii peji angalia pale juu kabisa kwenye peji kubwa utaona kuna namba pale, utatuma ujumbe WhatsApp kulingana na kile ambacho unakihitaji. Unapotuma ujumbe WhatsApp, usiseme tu hello ukakaa kimya, andika kile kitu unachokihitaji direct. Grandma ama bibi, mimi nahitaji 1, 2, 3, naweza nikapata? Mimi ni fulani, natokea mkoa fulani, ninahitaji kitu fulani, ninaweza kupata? Kama kipo basi nitakusaidia namna ya kupata, ama naweza nikakuelekeza tu kulingana na mazingira uliopo, ukaenda kupata sehemu yoyote uliko. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia hayo ambayo nimefundisha. Kama utakuwa umependezwa na darasa, hakikisha unaweka hapo like, lakini pia usiache kushare na wenzako ambao wanatamani kujifunza, lakini usiache kucomment, kuuliza chochote kile. Kuogea wapi? Ni vyema kuogea sehemu yoyote safi, lakini chooni sio sehemu nzuri sana. Unaweza ukachukua beseni lako ukaogea hata ndani vizuri, maji yakamwagikia humo kwenye beseni ukamwaga nje. Mazingira hayaruhusu, nimesema tumia tu maji ya nazi, kunywa vizuri. Hilo glass utapenda tu kulitunza. Sasa sehemu ambayo unaona kabisa kwamba mtu mwingine hataweza kulitumia, linakuwa kwa ajili ya mambo yako hayo ama shughuli zako. Basi niishie hapa, nimezungumza mambo mengi sana. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine na kwaheri.